Mmekuwa katika mafunzo haya kwa siku mbili tangu jana tarehe 10 Agosti na hatimaye sasa mmefikia tamati ya mafunzo yenu. Ninaamini kumalizika kwa mafunzo haya kumetokana na moyo wenu wa usikivu, kujituma na kushiriki kikamilifu katika hatua zote za mafunzo. Ninatambua katika siku mbili mlizokuwa hapa mmejifunza kuhusu mambo makuu yafuatayo: ujazaji wa fomu mbalimbali zitakazotumika vituoni, fomu za kiapo cha kutunza siri na kujitoa kikamilifu katika vyama vya siasa pamoja na zile za mkataba wa ajira kwa watendaji wa vituoni ambazo nyie ndio mtakao kwenda kuzisimamia. Pia mmejifunza kwa nadharia na vitendo namna ya kuandikisha wapiga kura kwa kutumia mfumo wa uandikishaji wa wapiga kura, yani Voters Registration System, ikiwa ni pamoja na kuchukua taarifa binafsi za mwombaji, taarifa za kibiometriki za mwombaji na hatimaye kuchapisha kadi za mpiga kura. Kama ilivyoainishwa katika hotuba ya ufunguzi, semina hii ililenga kutoa mafunzo maalum kwenu ninyi watendaji katika nyadhifa zenu mlizoteuliwa na tume. Hivyo mnapaswa kutambua uzito na umuhimu wa zoezi hili la kitaifa na kwamba baada ya ninyi kufundishwa na kuelekezwa ipasavyo katika semina hii, elimu na ujuzi mlioupata vitawasaidia kutekeleza kwa nadharia na vitendo yale yote ambayo mmefundishwa. Kama mlivyofahamishwa awali, mnatakiwa kutoa mafunzo ya nadharia na vitendo kwa maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya kata. Aidha, mnapaswa kutekeleza majukumu mliopewa kwa kuzingatia sheria, kanuni, maelekezo na miongozo iliyotolewa na tume. Najua wengine kati yenu mmeshapitia zoezi hili, lakini angalia mliopewa kwa mara hii, kwa sababu mnajua pia kumekuwa na mabadiliko ya sheria, kumekuwa na mabadiliko ya taratibu nyingine kulingana na mabadiliko hayo. Kwa hiyo zingatia, tusitumie uzoefu. Ninapenda kutoa wito kwenu ninyi nyote kuendelea kutumia muda wenu wa ziada kusoma na kupitia maelekezo yote mliopewa ili kuongeza uelewa zaidi kuhusu wajibu na majukumu yenu katika zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Ikumbukwe kwamba maelezo yote na maelekezo mliopewa ni zana za kuwawezesha kutekeleza kwa ufanisi majukumu yenu. Hivyo mnatakiwa kuyafahamu vizuri na kuyafuata ili kutekeleza zoezi hili kwa ufanisi na mafanikio. Mnahimizwa kuhamasisha wananchi wenye sifa ili wajitokeze kujiandikisha na kupata haki yao ya kikatiba itakayowawezesha kushiriki katika kuchagua viongozi wao. Aidha, ni matarajio ya tume kuwa mara baada ya zoezi hili kukamilika, wapiga kura watakaokuwa wamepatiwa kadi watakuwa ni wapiga kura halali. Jukumu la uhamasishaji linawahusu moja kwa moja ninyi watendaji kwa kushirikiana na wadau wengine katika maeneo yenu kupitia nyenzo mlizo nazo. Ninasisitiza kwamba mabango na vipeperushi mtakavyopewa na tume mvisambaze mapema katika kata zenu zilizopo katika halmashauri zenu. Kazi yenu kubwa ni kusimamia na kuendesha shughuli zote za uboreshaji katika halmashauri zenu. Ni dhahiri kwamba ninyi mna majukumu na madaraka makubwa katika maeneo yenu kuhusiana na zoezi hili. Hata hivyo, mambo yakienda mrama, uongozi wenu utatiliwa mashaka na zaidi ya hapo athari zake zitatikisa taifa. Katika hili fanyeni kazi kwa busara na hekima, someni kwa makini Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za uchaguzi, kanuni za uboreshaji Maelekezo na miongozo yote iliyotolewa na tume ili kazi yenu ifanyike kwa unadhifu na kwa haki. Aidha, ni msisitizo kuwasiliana na wasisitiza msisite kuwasiliana na tume kwa ajili ya ufafanuzi wa masuala yote yanayohusiana na utekelezaji wa majukumu yenu. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imetekeleza jukumu lake katika hatua ya mafunzo, na hivyo nanyi mna wajibu wa kuhakikisha kuwa mnatekeleza kikamilifu yote ambayo yako upande wenu. Mwisho, ninafahamu kuwa mna majukumu mengi kwa mujibu wa nyadhifa mlizo nazo, hivyo ninaomba nitoe wito kwenu mfuatilie kwa karibu sana zoezi hili na kushiriki kikamilifu ili kuhakikisha kuwa zoezi hili linafanikiwa. Msisitize kuwa makini katika kila eneo iwapo ikiwepo usambazaji na utunzaji wa vifaa na muda sahihi wa ufunguaji na ufungaji wa vituo vya kuandikisha wapiga kura. Aidha, ni vyema kuwasisitiza watendaji walio chini yenu kuzingatia matumizi ya lugha nzuri pamoja na kufanya kazi vituoni muda wote, hata kama hakuna waombaji wanaojitokeza kuja kuandikishwa, lakini watendaji wasisitize chonde chonde wakae vituoni kwa muda wote uliopangwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mafunzo yetu tumejifunza kwa muda wa siku mbili, ikiwa kuna mada mbalimbali ambazo ziliweza kufundishwa. Mada ambazo ziliweza kufundishwa ni pamoja na mada ya uraia, kulikuwa na mada ya fomu namba 1, fomu namba 5A, fomu namba 5B na fomu namba 2, lakini pia kulikuwa na mada ya fomu namba 3A, namba 3B, namba 4, 6 na 7. Kulikuwa na mafunzo pia ya uandikishaji wa vifaa na BVR kit. Na mafunzo haya yalianza toka jana kwa njia ya vitendo, ikiwemo namna ya kuunganisha vifaa kwa nyaya mbalimbali, lakini pia kutumia huo mfumo wa BVR kit. Na katika mada ambazo pia leo kwa siku ya pili zimeweza kufundishwa ni namna ya mada ya OVRS, lakini pia kuna mada ya mafunzo ya mfumo wa uandikishaji na BVR kit. Haya mafunzo yamechukua kwa muda mrefu, ikiwa ni sehemu ya washiriki kujifunza na kuelewa kwa kina. Lakini pia kuna mada ambayo imeweza kufundishwa, mada ya usimamizi wa fedha, kuna mada ya mapokezi, utunzaji na usambazaji wa vifaa, lakini pia na namna ya ufungaji wa boksi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya yamekuwa ni muhimu sana kwa washiriki, na washiriki wote hawa wameweza kuelewa mada hizi zote na wamefanya kwa vitendo na wameshiriki katika majadiliano mbalimbali ili kujenga uelewa wa pamoja. Jamani, tujipigie makofi. Na ninaahidi Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuondoka hapa tutaenda kufanya kazi yetu ipasavyo na kwa weledi mkubwa, kwani kila mmoja wetu amejengewa uwezo, na nina imani zoezi katika mkoa wetu wa Mwanza litaenda vizuri sana, kwa maana kila mwanasemina aliyoko hapa ameelewa mafunzo haya yote kwa mada zote zilizowasilishwa.